E bwana, mambo vipi? Kama kawa, karibu sana kwenye Perfect Recap ndani ya Perfect Bongo TV. Awali ya yote usisahau kusubscribe, langu jina ni Mo Junior, na leo katika Perfect Recap tunakuletea uchambuzi wa burudani mbalimbali ambazo zinazidi kutokea na zitatokea na zitaendelea kutokea, na leo tunadondoka na msanii mkubwa sana Tanzania, na sio mwingine ni CEO wa Konde Gang Harmonize. Bwana Harmonize ameonekana akiwa na Bang Bang katika viwanja vya Lagos, Nigeria, akiwa na Rudeboy. Nafahamu Rudeboy ni msanii mkubwa sana katika East Africa, Africa na hata dunia kwa ujumla. Wamefanya kazi kubwa sana na wasanii wakubwa sana. Bwana Harmonize ameenda kule, hatufahamu ameenda kwa nini, lakini tunajua bwana, tukiwaona watu kama vile wasanii wameenda kama vile na sio kwenye party au sio kwenye sherehe, hajaalikwa, tunaweza tukashtukia labda kuna dude ambalo Harmonize anaweza akaja kulifanya. Maana kwa hapa Tanzania Harmonize ametanua wigo mkubwa sana, sema wigo mkubwa na mashabiki wengi sana, ana watu wengi sana wanamfuatilia na East Africa, Africa kwa ujumla. Ukiachilia ana tuzo ya msanii mtunzi bora wa song ile la single, yani mambo mengi sana amefanya Harmonize. Kwa hiyo anahitaji kutanua soko la mziki wake na aendelee kujulikana zaidi katika pande za nje nje na worldwide, kama anavyosema mwenyewe Konde Gang worldwide, anahitaji kutanua mambo hayo. Sasa kwa upande wake Harmonize hajaweka wazi kuhusu ili swala, alichoweka wazi ni video tu ambayo ameonekana akiwa na Bang, lakini hajaweka wazi kwamba kuna dude ambalo linakuja tulisubiri, au collaboration kubwa sana ambayo anataka kufanya na Rudeboy. Lakini kwa sisi mashabiki wake au na mashabiki wetu, mashabiki wake wa Harmonize kwa ujumla, tunatamani ili jambo litokee sana, kwa sababu tushamzoea Harmonize ni mtu wa kufanya mambo makubwa mazuri na yanaenda sana viral, anaenda sana mjini. Kwa tutegemee collaboration labda ambayo anaweza akaja kuifanya Harmonize, japo hajaweka wazi. Tutegemee labda collaboration, kwa sababu tukimzungumzia P Square au Rudeboy ambaye anaunda kundi la P Square, yeye ni msanii mkubwa sana, msanii mkubwa sana, ameenda viral. Kwa hiyo na hizi collaboration za wasanii wakubwa ambao kama Harmonize ameenda kwa P Square, kwa Rudeboy ambao tutegemee labda anaweza kufanya naye collaboration, hii inaweza ikapelekea akajitanua yeye kimziki wake, na tunafahamu wasanii wakubwa wakifanya nao collab nyimbo inaweza kaenda, kwa sababu yeye ni msanii mkubwa sana Harmonize, na pia ni mkongwe. Kwa hiyo anahitaji support, Harmonize anahitaji support na ya wasanii wakubwa kama hao. Tumeona wasanii wengi sana wanafanya collaboration na wasanii wakubwa na zinaenda na zinawainua. Kwa hiyo uzuri tutegemee hilo, tutegemee labda collaboration, lakini Harmonize ningependa sana iwe ni jambo la collaboration na sio labda alikwenda tu labda kubang bang au labda kufanya utalii hivi na hivi, japo tunafahamu anaweza kaenda kuchukua madini. Unajua Rudeboy ni msanii mkongwe na wa zamani, labda alienda kuchukua vitu fulani fulani kuhusu msanii, mziki unaendaje kwa sasa, maana mziki wa zamani na wa sasa hivi unabadilika, na labda alienda kufuata vitu fulani fulani, lakini tutegemee jambo kubwa sana kutokea kati yao CEO Konde wa Konde Gang Harmonize, na hii pia inaweza ikaweza kutanua wigo mkubwa sana kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize inawezekana Rudeboy tutegemee kitu kikubwa sana. Inawezekana Harmonize, maana kwa ukimya wake ambao amekaa nao muda mrefu hajaachia dude lolote, amekaa kimya sana, ukiachana na nini albamu yake ambayo ametoka kuiachia, tutegemee jambo kubwa. Labda Rude mwenyewe ana albamu ambayo ameona hapa Harmonize akikaa bwana dude itakuwa kali sana, au akifix hapa Harmonize mambo atakuwa hivi, na hii inaweza ikawa chachu nzuri sana kwa Harmonize, kwa sababu tumeona wasanii wakubwa ambao walitoka chini katika ngazi, yani level za chini sana, wakina Lema, wakina Wizkid, wakina wote, hata msanii wa hapa hapa Tanzania Diamond Platnumz umeona akifanya na collaboration na kina Davido ambazo zilimpeleka juu sana na ikapelekea mpaka kushiriki katika tuzo mbalimbali, na hiyo inawezekana Harmonize na mwenyewe anatamani hilo jambo litokee kwa upande wake, kwa sababu msanii anachokitaka ni kutanua wigo wake, umaarufu pia Ndo swala la kipato liongezeke. Kwa hiyo bwana Harmonize inawezekana na yeye akawa anaitaka tuzo, adominate katika tuzo mbalimbali, na wewe hawepo au ahusishwi katika tuzo mbalimbali, maana wanasema wenyewe la matunda la ulichokipanda uone matunda yake, na sio tu ukawa unaitwa msanii mkubwa msanii mkubwa, lakini hauna tuzo hata moja. Na Harmonize hiyo ameonekana akipiga vita sana, na yeye ni msanii mkubwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo hii inaweza ikawa chachu kubwa sana ikamsaidia Harmonize kutanua uwigo mkubwa sana katika worldwide kama anavyosema mwenyewe. Kwa hiyo tutegemee jambo kubwa sana la Harmonize ambalo tutarajia labda collabo hivyo yani, kwa sababu sidhani kama itapendeza kwa na Harmonize kwenda tu ku bang bang tu Nigeria Lagos, ndio kuna party kama wasanii, lakini mimi na imani tutegemee kikubwa sana mashabiki wa Harmonize, tutegemee kikubwa sana, tutegemee, maana mziki wa Tanzania kiujumla umeenda viral kwa sasa. Kwa sasa mziki wa Tanzania uko level ya juu kidogo, tunaona wasanii wetu wana push sana, na ndani ya wasanii hao huwezi ukakosa jina la Harmonize, hauwezi ukalikosa kabisa jina la Harmonize. Konde Gang lenyewe rep CEO wa Konde Gang. Kwa hiyo tutegemee kitu kikubwa, na mziki wa Tanzania una ushindani mkubwa sana kwa sasa na Afrika kwa ujumla ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo na bila kushindana huwezi ukashinda, na sasa hivi ushindani wa Tanzania kimziki umeonekana una wigo mkubwa sana kiasi cha kwamba kila mtu ana dude juu ya dude na chua dude juu ya dude. Tegemee kitu kikubwa sana kwa Harmonize. Sasa Harmonize, tutegemee kitu kikubwa sana kwa Harmonize, lakini na sisi mashabiki zake tunaliombea hilo kwamba tunajua Harmonize hawezi akaenda tu, tunategemea kitu kikubwa sana, tumeshazoea vitu vikubwa sana kutoka kwake, na sisi tunategemea vitu vizuri, na kama anavyopa mashabiki wake anavyotupatia vitu vizuri, majimbo makubwa nini, ma collaboration, na tutegemee collaboration hii ya AKA na Rudeboy, maana tunahitaji hiyo worldwide, na muziki wa Tanzania uende viral sana, ahusishwe katika tuzo mbalimbali kama yeye ni msanii mkubwa sana Afrika, kwa sababu tukizungumzia Tanzania sasa hivi katika top 3 hauwezi ukakosa jina la Harmonize. Tukizungumzia Afrika Mashariki huwezi ukakosa jina la Harmonize. Tukizungumzia Afrika kwa ujumla huwezi ukakosa jina la Harmonize. Kwa hiyo Harmonize ni msanii mkubwa sana na anahitaji kupush mziki wake na uende viral, mziki uende viral, na sisi mashabiki wake tujue, au na Tanzania kwa ujumla tujivunie kwa yeye kwamba Harmonize anapush mziki wake juu, na yeye ajivunie kuwa na mashabiki ambao tunamfuatilia sana, na sisi tunategemea mambo makubwa. Na ikitokea kama kweli lidude limefanyika, yani collaboration ya Harmonize pamoja na Rudeboy, Harmonize atajiongezea namba kubwa sana, namba kubwa sana ya mashabiki nchini Nigeria, kwa sababu ukizungumzia Rudeboy ni msanii mkubwa sana. Hatusemi kwamba Harmonize hana mashabiki nchini Nigeria, hapana, anao, ila ataongeza namba kubwa ya mashabiki, maana kwa upande wa Nigeria na nyimbo zetu sisi zitaendelea kuimbwa na kuchezwa nchini Nigeria. Harmonize atajiongezea wigo na itakuwa pia ni njia sahihi ya wasanii wengine kutoka nchini Tanzania kuelekea nchini Nigeria. Kwa inawezekana Harmonize akawa ni daraja la wao kuvuka, maana tuna wasanii mbalimbali, tuna vipaji vingi sana vya muziki. Kwa hiyo inawezekana Harmonize ikawa ni njia sahihi au ni daraja sahihi la watu wengine, wasanii wengine mbalimbali kuvuka na wao kwenda kujulikana katika nchi ya Nigeria na dunia kwa ujumla. Sasa kwa kuwa sisi tunasikiliza sana nyimbo za Kinigeria, tunakuta Davido, wakina Wizkid, wakina Rema, wakina Ayra Starr, na sisi tungependa hivyo hivyo kwa upande wao watusikilize sana, maana nyimbo zetu sisi kwa nyimbo zao tunasikiliza sana, nyimbo zao tunasikiliza kinoma, lakini wao kwa asilimia ndogo sana ndo huwa wanasikiliza nyimbo zetu na kuzicheza pia, lakini sisi ndo tumekuwa tunatanua wigo mkubwa sana, tunacheza sana nyimbo zao, tunafanya mambo nyimbo zao, clip za nyimbo zao, na sisi tunapenda sana watufanyie mambo hayo, kwamba ndio maana tunapomwona Harmonize kaenda kule tuna enjoy, na ndio maana kwa hili jambo kwa hapa Tanzania, maana Tanzania kuna Kuna classes. Ninapozungumzia classes ni matabaka, yani kwamba watu wana matabaka. Kuna team Kiba, kuna team WCB, kuna team Gang, sijui Konde Gang, kuna team nini. Kwa makundi yapo mengi sana, matabaka yapo mengi. Sasa kwa hili jambo ambalo amelifanya Harmonize, tuweke hayo matabaka pembeni kwanza, au mnasemaje wanangu? Tuwekeni hayo matabaka pembeni, tuangalie hili jambo la Harmonize, maana Harmonize kwenda kukutana na Rudeboy na labda likiachiwa dude kali inaweza likawa worldwide, maana tumeona wasanii kama wakina Burna Boy wamefanya na watu wakubwa, inafikia kipindi mpaka wanakuja kuitwa na katika hivyo viwanja vikubwa, mashindano kama UEFA, wanaonekana hapo worldwide. Kwa wigo inatanua wigo sana. Kwa tuachane na yote, tuachane na upinzani wa Konde Gang, tuachane na WCB, tuachane na matabaka ya King Kiba sijui nini, yote tuachane nayo. Sisi macho yetu tuwaelekezee kwa Harmonize. Harmonize atafanya nini? Harmonize atafanya kipi bora na Harmonize atafanya kipi kizuri na Rudeboy, kwa sababu tunategemea haya yote Harmonize ayafanye kwa manufaa sahihi, na hata sisi mziki wetu uende juu. Tunajua mziki wetu umepanda kidogo, lakini haujapanda kuwafikia wa Nigeria ama kufikia nchi zingine. Sisi ni wakubwa, lakini Nigeria ametuzidi sana. Lakini yote kwa yote, mashabiki wa Konde Gang wanaweza wakaacha comment zao kwamba kwa kusema ni vipi Harmonize amefanya chaguo sahihi la kwenda kufanya collaboration na Rudeboy ama hakufanya chaguo sahihi la kufanya collab na Rudeboy, kwa sababu tunavyomzungumzia Rudeboy, labda watu mashabiki wanaweza kusema Rudeboy ni msanii wa muda sana, amekaa sana, hajatoa nyimbo muda sana, na sio msanii wa kizazi kipya. Kwa hiyo inawezekana labda Harmonize likawa sio chaguo lake sahihi, na kama ni chaguo sahihi la Harmonize, tudondosha comment bwana, lifanyike dudo la namna gani, goma liende vipi duniani, na tungependa tuone comment kwa mashabiki wa Konde Gang kwa Harmonize kwamba kama ni chaguo sahihi litamfikisha sehemu gani, mahara gani, na nyinyi mnapenda afike wapi Harmonize. Sasa yote kwa yote, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kudondosha comment zako kwa Harmonize. Kama sisi ni team Konde Gang kweli, tudondoshe comment zetu hapo 1 2 3 Perfect Bongo TV, na hii ni Perfect Recap. Langu jina ni Mo Junior. Hadi wakati mwingine, bye bye.